Of course kwa sasa kibongobongo tuna comedians wengi sana ambao wameibuka kupitia mitandao ya kijamii na kupata umaarufu mkubwa kinoma noma na wanakubalika sana na mashabiki zao. Okay, so me this time nimekuandalia listi ya comedians 10 wanaotikisa Tanzania kupitia mtandao wa Instagram. Hapa tuelewane kidogo, hatuangalii idadi yao ya followers, lakini tunaangalia ushawishi wao namna ulivyo kwa sasa, kwa sababu of course kuna wengine ambao wanafanya kazi pia na Bongo Movie, wametokea kwenye tamthilia mbalimbali, so wamekuwa na followers wengi kutokana na harakati mbalimbali wanazozifanya, lakini hapa tutaangalia namna ambavyo wamekuwa na ushawishi kwa sasa na namna ambavyo kazi zao zinakubalika na mashabiki. Okay, naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwapitwe na stori zote za burudani kila siku. Alright, basi tudondoke ile list yetu na tuanze na namba 10, then tutapanda mdogo mdogo mpaka namba 1. Namba 10 bana, hapa tuna Tabu. Tabu Mtingita huyu nadhani wengi tutakuwa tunamfahamu kwa sababu tushamshuhudia kwenye tamthilia mbalimbali ambazo zinaluka huko kwenye television, au sio? Okay, huyu anafanya pia kazi na Bongo Movie na ni moja kati ya comedians ambao of course wanatisha kinoma noma, na umbo lake lile I think linambeba kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu anaonekana kuwa unique na nini, that's why amekuwa na mashabiki wengi sana. Kupitia Instagram yake pale ana followers kama 2,200,000 hivi. Yeah, so ana namba kubwa sana ya followers. Hii ni wazi kwamba anakubalika na mashabiki zake. Okay, tupande katika listi yetu and right now tutazame namba 9 ambayo imekwenda kwake Joe Master. Huyu ni comedian ambaye of course aliibuka kimasihara masihara tu kupitia Instagram, lakini kwa sasa jina lake linazidi kukua na kazi zake zinakwenda viral zaidi, and of course amekula dili pale Clouds TV, ana kipindi chake ambacho kinaitwa The Guy. So hapo anarusha comedy tofauti tofauti, au sio? Okay, wanaigiza mtaani na nini, ama anafanya stand up zile za studio na vitu kama hizo hapo. So unaweza ukamfuatilia kupitia Instagram account yake Joe Master, then utajionea huko harakati zake ambazo amekuwa akizifanya. So kupitia Instagram pia ana followers 540,000. Na namba 8 ni Oka Martin pamoja na Official Kapoza. Hawa nimeamua kuwaweka pamoja kwa sababu hata kazi pia wanazifanya pamoja, au sio? Kuna kipindi walivuma balaa, waliitikisa Tanzania, ni waliiteka hii Bongo. And by that time tunaambiwa hata harakati za chuo pia Oka Martin aliamua kuachana nazo kwa sababu kipindi anaingia katika comedy alikuwa akisoma chuo bana, akaamua kuacha chuo na aendelee na maisha ya comedy baada ya kuona bana huko kumbe kuna pesa kinoma. Oka Martin kupitia Instagram yake ana followers 647,000, lakini Kapoza ana 371,000. So hawa wote kwa pamoja nao ni waigizaji wenye ushawishi mkubwa sana na wana mashabiki wa kutosha tu. Okay, na namba 7 ni Mpoki. Mpoki huyu ni mtangazaji wa EFM Radio, lakini pia anafanya comedy, au sio? Alright, tumemwona katika comedy mbalimbali, clip kibao huwa anazidondosha kupitia Instagram account yake huko ambazo zimemfanya awe na umaarufu mkubwa sana. So huyu ni mmoja kati ya comedians ambao hawatumii nguvu kubwa sana kufanya wewe ucheke, lakini unaweza ukacheka tu kwa kila neno ambalo anaongea, ama unaweza ukacheka hata kabla hajaongea. Ana kipaji kikubwa sana cha uchekeshaji. Okay, na ana followers 2,700,000 huyu. So ana namba kubwa sana ya watu ambao wanamkubali kupitia mtandao wa Instagram. Hiyo ni namba 7. Namba 6 kuna huyu mwamba hapa, yeye anaitwa King Pussy. Bana, huyu jamaa naye pia anakimbiza kinoma noma kwa sasa. Amekuja na style yake unique hapa Bongo ambayo of course haijawahi tokea idea kama hii. Yeye kajitafutia miji mama yake ipo kama minne mitano hivi ambayo ina miili mikubwa na huwa anaigiza nayo ideas tofauti tofauti. So amekuja na kitu chake cha kitofauti ambacho kimempeleka sana mjini. Anafanya sana mishemishe zake kupitia YouTube channel, lakini pia Instagram huwa anaposti sana. So unaweza ukatembelea Instagram King Pussy, then utakutana na comedy zake ambazo of course zimekuwa zikipendwa sana na watu wengi ndani na nje ya Tanzania pia, na hii ni kutokana na ubunifu ambao yeye ameamua kuja nao katika game. And of course umependa kitu ambacho amekifanya kwa kuja kitofauti na wengine, au sio? Ubunifu ndo kila kitu. Okay, namba 5 ni Dulvani. Huyu of course naye pia tutakuwa tunamfahamu kwa sababu kwa sasa ana muda mrefu kidogo katika game ya comedy, na kupitia Instagram account yake ana followers 1,900,000. So naye pia ni moja kati ya comedians wenye namba kubwa sana za wafuatiliaji kupitia mtandao wa Instagram. Huyu amekuwa na characters tofauti tofauti, naye pia sometimes anaonekana kama mtoto wa kike, sometimes mtoto wa kiume na nini, vitu kama hizo hapo. So naye pia amekuwa na ladha tofauti tofauti, japo ni vitu ambavyo vipo vile vile ambavyo tumekuwa tukiviona kwa wasanii wa kongwe wa comedy kama akina Joti na nini, lakini ameamua kujiongeza tunaye kuishi humo humo, maisha yanaenda, watu wanamkubali. So amekuwa akifuatiliwa sana na watu wengi, na hasa hasa akina dada wamekuwa wakimkubali sana huyu jamaa kutokana na zile swaga zake, au sio, za kike kike na nini. Safi, maisha yanaenda, au sio? Namba 4 ni Chenjeu. Huyu jamaa yeye pia aliamua kuja na staili yake ya tofauti kidogo katika game ya comedy kibongobongo hapa. Okay, kama utakuwa tuna kumbukumbu fresh anavyoingia, alikuja na hii style yake ya ujuaji ambayo bado anaendelea nayo mpaka hivi sasa, japo pia ameongeza vitu vingine na nini, ila hii ujuaji bado anaendelea nayo yani. Ukijifanya unajua sana, anakuambia wewe mwanangu mjuaji sana. So jamani bado anakubalika sana kibongo bongo mpaka right now, na bado ni mgeni tu katika hii game. Ana followers 167,000 kupitia mtandao wa Instagram, lakini mapokezi yake yanazidi kuwa makubwa day after day. Right, namba 3 ni Mwaisa Mtumbadi. Bwana Mwaisa naye pia alikuja kimasihara sana kibongobongo hapa. Hata naye pia hakujua kama anaweza akatoboa kwa swaga hiyo, yani hakuwa na lengo hilo la kusema eti ameikamia hii mitandao ya kijamii ama amekuja kutoboa katika comedy, no, lakini alifanya tu kama for fun, then akaona bana kitu imeenda, yani Watanzania wameipokea, so ikabidi atilie mkazo na kufanya kuwa issue muhimu, so ambayo imemtoa mpaka saizi anakula deals tofauti tofauti za matangazo na anaingiza mkwanja mrefu tu. Ana followers 907,000 kupitia Instagram yake, and then utagundua watu wamekuwa wakimkubali sana Mwaisa Mtumbadi na zile comedy zake za kinanyonyoma, au sio? Noma sana. Namba 2 ni Jaymondi. Jaymondi naye pia huyu ni comedian ambaye of course Instagram ndo ambayo ilimuingiza mjini, au sio? And right now amekuwa akifanya characters tofauti tofauti kama ilivyo kwa Dulvani na kama ilivyo pia kwa mtu mzima Joti, au sio? I think hawa wote wamekuwa ni vijana ambao wamekuwa inspired na Joti mwenyewe, au sio? Kwa sababu tunaona njia ambazo anapita ni zile zile ambazo legendary amepita. So right now tutazame namba 1 ambayo itakuwa si heshima kama tusipompa Joti, au sio? Joti amekamata nafasi ya kwanza ambaye huko Instagram ana followers 2,800,000, lakini kilichomfanya awe katika nafasi hiyo ya kwanza ni namna ambavyo amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa waigizaji wa comedy hapa kibongo bongo. Of course ana wafuatiliaji wengi sana ambao wanamkubali mpaka hii leo. Na wewe pia unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wanakubali kazi za mtu mzima Joti. So kama unamkubali Joti, hebu tuambie hapo katika comment, ama kama unaona kuna muigizaji yeyote ama kuna comedian yeyote tuliomsahau katika listi hii, basi unaweza ukadondosha jina lake hapo and then tuambie akae nafasi ya ngapi, ama kama unahisi listi hii bana haijapangwa kama ambavyo wewe umehisi ingekuwa poa zaidi, basi tuambie nani akae nafasi gani. Okay, mimi naitwa Mr. Countdown wa Top 10 Countdown ya The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na top 10 list zote za kibabe kama hizi hapa.